Ukipita katika mitandao ya kijamii kwa sasa, hususan Instagram, kuna taarifa ambazo zinaendelea kutembea kwa kasi ama tetesi juu ya kujiondoa kwa wasanii watatu waliopo chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, wanaosemekana kwamba kuna tetesi za wao kujitoa. Moja kati ya taarifa ambayo inaenda viral sana na imekuwa ikizungumziwa sana, tetesi ambazo zimezua mijadala mingi mingi sana na baadhi ya sababu pia zikitajwa kupitia zile codes ambazo zinatembea mitandaoni. Siko peke yangu, niko na my brother from another mother JS.
Yeah.
Tupige na story tujadili kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Pia tutapita na maoni ya baadhi ya watu katika hizi page ambazo zimeendelea kuchapisha matukio haya ama taarifa hii.
Waswahili wenyewe wanakuambia kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja.
Lipo linakuja. Yep.
Of course ni moja kati ya kitu ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia haya ni maneno ambayo pia yaliwahi kuwa yakizungumzwa kipindi ambacho Harmonize alikuwa anajiondoa pale kwenye record label ya Wasafi.
Oh yeah.
Na kiukweli mtu ambaye kwanza amenishtua ni ile post ambayo nimeona kwamba Country Boy tayari ameshamalizana.
Ameshamalizana. Umeona?
Umenielewa? Ni moja kati ya kitu ambacho kimenishtua sana.
Yeah.
Natamani tujaribu kupita na kile ambacho kimeweza kuandikwa, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kuwafanya watu wengi sana wakazungumza yale ambayo hayazungumzwi kabisa.
Oh yeah. Yeah.
Lakini pia ina effect kubwa sana kwa Harmonize.
Yep. Wasanii ambao wametajwa by the way ni pamoja na Country Boy aliyemtaja Bwana JS, lakini pia KILLY pamoja na CHEED. Vijana waliokuwa chini ya Kings Music wakahamia Konde Music Worldwide.
Yeah. Yeah.
So hii ni hawa ndio watatu ambao wametajwa kujitoa, na tukusomee caption ama code ambayo inaendelea kutembea ambao wao imedai tu kwamba nilisema mimi mganga akiagiza dagaa ujue kafikia tamati kuuguza wateja. Sawa, alafu akacheka sana. Mwandishi anasema kwamba jana saa 4 asubuhi vijana watatu wote kwa pamoja wameamua kujitoa kundini, hawataki tena kuendelea kusimamiwa na group kwa madai hawaoni cha maana toka wameingia kujiunga na group hilo. Akashika kichwa kama kichwa kinauma hivi. Anaendelea kuandika kwamba za ndani kabisa zinasema kwamba vijana watatu wote wamemwambia bosi wao jana kuhusu makaratasi waliomwaga wino ili kurudisha mipunga ya bosi, itakuwaje sasa? Wanauliza. Umeona? Anaendelea kuandika kwamba yule msanii wa kufoka nasikia kasamehewa deni lote, ila wale wawili waliotoka kwa msanii wa Kariakoo wameambiwa walipe ndio watoke. Kichwa kinamuuma mwandishi. Kodi inaendelea kusema kwamba mpaka sasa msanii wa kufoka yupo huru kufanya kazi na mtu yoyote jamani, ila wale vijana wapo kwenye nondo bado wanatakiwa kumlipa bosi wao na wao wanataka kutoka, itakuwaje sasa? Kodi inaendelea kusema kwamba bosi wao anataka waondoke kwa amani, watu wasijue na washirikiane watakapokutana. Umeona, hataki kuachana nao kwa maneno. Mwisho anadai kwamba wambea, vuteni viti, safisheni macho, soon linatumbuka jambo. Ni jambo la muda tu, kwa kuwa tukio limetoka jana saa 4 asubuhi, so akasisitiza watu wasiwataje na vitu kama hizo, lakini post ambazo zinaendelea kutembea zishawaonesha Country Boy, CHEED pamoja na KILLY
Habari bado ni ya moto sana, na msanii wa kufoka ambaye tunaambiwa kwa kodi ambazo tumeambiwa hapa, ambaye yeye amekamilisha, amesamehewa.
sana. Country Boy. Yeah, amesamehewa.
Country Boy atakuwa huru, lakini nimejaribu kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram, bado kodi inaonyesha ni yuko under KONDE GANG,
Oh yeah. Yeah, bio yake bado haijabadilika. Na wote watatu pia ukipita kwa CHEED pamoja na KILLY pia bio zao hazijabadilika, wako under Konde.
haijabadilika. Nimezungumzia wa kufoka kwa sababu kwa kodi inatuonyesha kwamba yuko huru tayari.
Kwamba yuko huru tayari, okay? Kwa hiyo angeweza hata kuswitch pale kwenye ile bio yake, okay?
Akatoa kila kitu akaendelea na maisha yake. Of course ni moja kati ya taarifa ambayo imewashtua mashabiki ambao wanamfuatilia Harmonize.
Yeah.
Kwa upande wako wewe, hizi taarifa kama ni za kweli, kwa sababu tayari fununu zimekuwa za moto sana, unahisi Harmonize pamoja na KONDE GANG inakuwa kwenye nafasi gani?
Oh yeah. Kama ulivyosema mwanzoni kuhusiana na lisemwalo lipo, hata kama alipo linakuja.
Lipo. Yeah.
Kibongo bongo haya mambo mimi naona yangetolewa kwenye msemo wa tetesi, alafu tungekuwa tunaita lijalo.
Maana yani labda kifuatacho, unakumbuka enzi za ITV.
Ifuatayo. Muda wote kifuatacho.
So mi naona hili linakuja sana sana, na ulitolea mifano mizuri sana kwenye tetesi ambazo ziliwahi kutokea, kwa mfano Harmonize kutoka Wasafi, kuna watu kama Rich Mavoko, lakini pia hata wao kujiunga KONDE GANG zilianza kutoka.
Yeah, sure. Yeah. Ziko tetesi pia.
Walianza watu kama kina Dr. Kumbuka wanaongea kwamba vijana waishachukuliwa, kina Diva the Boss walikuwa wanatoa exclusive kama hizo wakidai kwamba wale vijana wako kule. Kwa hiyo hata hili watoa koda ambao wanaendelea kutoa, haijalishi kwa baadhi ambao wanakuwa na beef ama tofauti fulani za kishabiki na lebo ya KONDE GANG, lakini naamini hizi zinatoka, yani zinatoka ndani.
Yeah, nikukatisha kidogo.
Umeona eh?
Wakati umezungumza kuhusiana na hawa ambao waliwahi kuzungumza maneno mbalimbali wakati hawa wasanii wanataka kujiunga na record label ya KONDE GANG.
Oh yeah.
Nimekumbuka bwana, niliwahi kufanya interview na Juma Lokole hivi karibuni tu wakati wa harusi ya Aristote.
Oh yeah. Yep.
Juma Lokole alinipa kodi akasema kwamba vijana ambao wametoka kwa ALIKIBA wapo wanalalamika sana. Kuna saluni moja wananyoa pale Sinza, wanalalamika sana, hawapewi support na vitu kama hivyo, wanataka kujiondoa.
Za ndani hizo
Hizo ni za ndani. So nilivyokuja kuiona hii, nimeconnect dot sasa, naona kabisa kwamba mbona kama kuna jambo hapa, kama vile kifuatacho KONDE GANG.
kuna tatizo. Lazima inakuwa noma sana. Ukipitia maoni ya Watanzania wengi kupitia hizi codes ambazo zinaendelea kutembea, wengi wanaamini kwamba ni kweli kuna tatizo katika usimamiaji wa kazi. Na kuna kipindi pia ambacho Wakazi alikuja front na kudai kwamba Harmonize inabidi ajifunze kidogo kumanage wasanii kama alichowahi kukifanya Diamond kwa wasanii wake. Kipindi ambacho Harmonize alivuma sana hadi akawa anatokea yale maneno kwamba anaenda kumfunika Diamond, ni kipindi ambacho Diamond alitoa sababu muhimu sana ya ukimya wake na kuwaruhusu wale vijana wafanye vizuri, kitu ambacho Wakazi alicomplicate na kucomplain kudai kwamba hiki ndo kitu ambacho lebo ya Konde Music inakosa.
Okay.
Yani bosi anakuwa hawapi gap sana wasanii wake. Ukiangalia inaweza katoka ngoma ya Ibra, at the same time bosi akatoa kesho, anasahau nguvu kubwa alionayo kuliko wale wasanii wake. So lile gap, yani Harmonize amekuwa na back to back, hawapi chance ya vijana kuweza kushika hatamu kwa namna fulani hivi na nini.
Kushika, yeah.
So kama vile rais anakuwa anabeba sana majukumu yani na vitu kama hizo.
Bosi bado na yeye anatafuta tundu.
Yeah, hiyo ndo kitu ambacho na complain. Na kwenye maoni mengi sana ya watu ukipita katika hizi code ambazo zinaendelea kutembea, wanaunga mkono swala hili kama litatokea, wanasema kwao ni heri kwa sababu wanaamini lebo hii haijawapa nafasi hiyo ya kuweza kupromote kazi zao wasanii hawa, kitu ambacho hatuwezi kujaji, lakini lisemwalo ndo linalosemwa na inabidi pia tuliwasilishe kwa Watanzania.
Wakati Harmonize anamsaini msanii wake wa kwanza ambaye anafahamika kama Ibra, sikuwa na doubt kwa sababu ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa hafahamiki kwenye industry ya muziki.
Oh yeah. Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Lakini pia wakati Harmonize anamtambulisha Anjella, nilipiga mstari na nilipiga makofi.
Oh yeah.
Lakini wakati Harmonize anatuambia Country Boy atakuwa ni KONDE GANG, wakati Harmonize ananiambia KILLY na CHEED watakuwa KONDE GANG, nilikuwa najiuliza maswali mengi sana.
Nzuri.
Hawa ni wasanii ambao tayari wameshafanya vizuri. Umenielewa? Ni wasanii ambao wanajua game, wanajua pesa, umeelewa?
Na vipi kuwa manage?
Yeah, yani wanajua njia zote za muziki, ingawa walikuwa hawapati labda ile marriage kubwa ambayo walitakiwa kuipata kwenye industry ya muziki mwanzoni.
Yeah. Mwanzoni ya.
Umenielewa bana, kama KILLY pamoja na CHEED. Lakini pia Country Boy ni mtu ambaye amefanya ngoma nyingi kali. Umeelewa?
Kali sana.
Ameshafanya makolabu na wasanii wakubwa. Kwa nini anamchukua anakaa kwenye record label ya KONDE GANG? Kuna faida gani kwake? Kwa sababu tayari ni msanii mkubwa. Lebo inatakiwa kutupa vipaji vipya.
Oh yeah.
Sijui kama unaelewa.
Yeah.
Ukimtizama Diamond Platnumz kwa kumchukua mtu kama Harmonize ambaye alikuwa hafahamiki, kumchukua Mbosso ambaye alikutana na migogoro mikubwa kwenye kundi lake na Mbosso bado alikuwa hawezi kusimama yeye. Umeshanielewa?
Yeah.
Kumchukua Zuchu, sijui kama unaona kitu ambacho lebo inatakiwa kukifanya.
Yep.
Kumchukua Lava Lava, msanii ambaye ametoa ngoma ambazo kila mmoja akawa anafuatilia mapenzi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Umeona, hiyo ndio ambayo nilikuwa natamani kuiona kwenye record label ya KONDE GANG. Lakini kwa kuwachukua wasanii ambao tayari wameshafanya vizuri ilikuwa ni pigo.
Okay. Huo ni mtazamo, umeona eh?
Of course.
Lakini tunabaki kwenye point kuu ni ile ile kwamba mimi nadhani yaliyokuwa yanasemwa ndo ambacho kinaendelea. Hatumaanishi kwamba tunawekea 100% ama blue tick kwamba wasanii hawa wamejitoa, lakini kama tulivyowakumbusha mwanzoni ama kuambia mwanzoni kwamba kifuatacho lisemwalo lipo, na tunajaribu kupitia zile sababu ambazo huenda zikawa zimesababisha haya na kwa nini watu wamelipokea kwa mikono miwili na kusupport.
Kifuatacho. Yeah, sure.
Nirudi pale kwa Country Boy ulichokuwa ukiongelea pia. Country Boy na Harmonize Ulianza ushikaji.
Of course.
Umeona, ulianza ushikaji na ndoto ama tetesi ya Country kusainiwa KONDE GANG pia ilikuwa ni haya kama mambo tunayashuhudia sasa hivi ya kusemekana kutoka pia.
Yeah. Yeah.
So nadhani ule ushikaji ukatokea na Country akawa rapper wa kwanza kusainiwa kwenye lebo kubwa kama KONDE GANG kwa Tanzania, kitu ambacho hata Wasafi hawajawahi kuthubutu kumsajili rapper.
Yeah, sure.
So ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa Harmonize, lakini usimamizi, the way ambavyo wasanii walikuwa wanajaa, nadhani mtu kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana experience kubwa sana na mambo ya umiliki wa lebo, umiliki wa wasanii na biashara nzima ya muziki. Kama aliweza kutoka front kwenye moja kati ya interviews na kusema kwamba baadhi wanawachukua wasanii wanawarundika wale vijana wana vipaji, alikuwa kama anaongelea kwa uchungu,
Yeah, alisema kipindi ambacho, yeah, sure, kipindi ambacho anafungua next level.
inafunguliwa next level I think, yeah, umeona.
Yeah, of course, yeah.
So aliongea, wengine watahisi kwamba ni kama dongo, lakini nikitafsiri mimi, nikiji neutralize, nikakaa katikati kama tushabiki wa muziki mzuri.
But yeah, chuki na nini.
Diamond aliongea kwa uchungu, nikiji neutralize, you know, umeona, yani nijiweke katikati sasa, umeona.
Neutralize. Neutralize. Yeah, sure.
Nikiongea kama shabiki wa muziki mzuri, nahisi Diamond aliongea kwa uchungu kama mfanyabiashara, mwanamuziki ambaye anajua vizuri, na ni ukweli ukiangalia vijana ambao wana vipaji amewabahatisha wote wale. Ukimwangalia Country ni biashara, ukimwangalia Killy ni pesa, Cheed ni pesa, umeona.
Yeah, Killy, Cheed pesa pia.
Ukiangalia ngoma zao ambazo wamefanya zinaishi bado ni smash hits, ni ngoma kali sana.
Kali sana.
So Diamond aliongea vile, si tu kwamba alifanya vipi, lakini kuna tatizo kwa shaliona kuwa manage na vitu kaa hizo.
Yeah, sure. Okay.
Kwa hiyo kuna mengi sana ya kujifunza na kuweza kuyazungumzia katika hili sakata ambalo lilikuwa linaendelea, kama litaendelea kuwa hivyo ama kama itakuwa limetokea hivyo pia.
Wakati unazungumza kuhusiana na kumanage na vitu kama hivyo, nimekumbuka posti ambayo aliposti Sallam SK, akasema kwamba wasanii wapo wengi sana wazuri Tanzania, lakini tatizo haliko kwa wasanii, tatizo lipo kwa mameneja, yani watu wa kuwameneji sasa ili kuweza kuwafikisha kwenye level ambazo wao wanastahili.
Oh yeah. Managers wanastahili.
Sijui kama wanaelewa.
Oh yeah.
Kwa hiyo nahisi tatizo kubwa kwa lebo kama ya KONDE GANG, hapa tunazungumzia sasa ni management. Pale tuna watu kama Jembe ni Jembe, tuna watu kama nani huyu kijana ambaye ni meneja wa Harmonize, Jose Mipa, kuna Almasi Mzambele, ya tunamzungumzia pia nani huyu ambaye yuko na Harmonize, kuna Chopa, sijui kama unaelewa.
Oh yeah, kuna Jose wa Mipango, Almasi Mzambele alikuwa ni manager wa Country Mjerumani, kuna Chopa. Yeah. Oh yeah.
Sasa nahisi swala zima hapa ni management, jinsi ya kutoa ngoma, jinsi ya kupromote, umeshanielewa? Nani anatakiwa kutoka sasa hivi, nani anatakiwa akae nyuma sasa hivi, umenielewa?
Kazi sana.
Kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz anaachia ngoma, Zuchu ataposti, Rayvanny ataposti, Mbosso ataposti, Queen Darleen ataposti, Mama Dangote ataposti, sijui kama unaelewa.
Hivi hao jamaa wanawezaje wezaje? Ndio hapo nawaza
Ndio maana nakwambia ni issue ni management, akili, umenielewa?
Management. Oh yeah.
Akili nyingi sana zinatumika, umeona bwana. Kwa hiyo ni swala la jinsi ambavyo pia vijana wameona kama mbona matarajio yetu hayakuwa hivi.
Oh yeah.
Lakini nafikiri naweza nikasema kwamba niwaambie tu watazamaji ambao wanatufuatilia kwamba nitakuja na ubuyu mwingine kuhusiana na makao makuu ya KONDE GANG.
Oh yeah.
Ushanielewa? Kuna siku niliwahi kufika pale, kwa hiyo nafikiri nikikamilisha uchunguzi wangu na nini, kuna kitu kitakuja, kitakuwa za ndani zitakuwa.
Kuna kitu kinakuja za ndani. Hatari sana.
Yeah, of course nafikiri kila mmoja atakuwa anaelewa hiki sasa. Swala zima ambalo limekuwa likiendelea kwa sasa ni hawa wasanii watatu kuondoka kwenye record label ya KONDE GANG.
Yep. Linashtua wengi kwa sababu ni wasanii watatu wenye vipaji, tunafahamu uwezo wao before na after.
Yeah.
So tumeona uwezo wa Country Boy kabla hajaingia KONDE GANG na baada ya kuingia KONDE GANG.
Of course.
And of course nadhani lengo kubwa la Harmonize na Country Boy kuingia KONDE GANG nadhani kwa ni kumpeleka international. That's why tunaona hata collab zake, namna ambavyo ameswitch muziki wa Country umebadilika sana. Sio umefuatilia tracks za hivi karibuni, lakini sijui kama zinamfanya yule Country ambaye aliweza kuwa ndio wa Tanzania kuwa konga nyoyo wa Tanzania, Country ambaye alitolewa kundi la kina Young Lunya wadogo zake, akawa father of the new generation and some kind of so.
Sana sana zote nimefuatilia.
Kuna muziki mkubwa sana wa Country ambao umebadilika. Je, juhudi za kumpeleka Country Boy International zimekwama au imekuwaje? Najaribu tu kuwaza, lakini umeona watu watatuambia hapo, maana Country Boy ameswitch yai jingi sana, collab na kina Shay Shay sina nini, umeona imekuwa ni mambo fulani makubwa sana yamefanyika hapo katikati.
Tuachie watu wajibu. Sana.
Lakini pia tulisikia za ndani kwamba ana collab na Davido, I think. Au zilikuwa ni picha, mapicha picha yale.
Tuliona picha, tuliona ni picha na vitu kama hivyo, lakini labda.
So nafasi kubwa ya Country Boy kupelekwa international nadhani ilikuwa inatengenezwa hapo, lakini pia tumesikia Za ndani zinasema wameachana kwa usalama ili wakikutana na huyu tayari yuko free. So ushikaji unaendelea, au sio?
Tuyache hayo. Tuyache hayo.
Tusubiri.
Au sio?
Yeah.
Tunaweza tukaiweka ikawa ni pigo kwa Harmonize.
Harmonize kuwapoteza wasanii watatu. Inaweza ikawa ni tatizo, ni pigo.
Pigo, pigo.
Na mimi nadhani si tu pigo, nadhani ni funzo pia. Kuna kitu kinakuja kitakuwa kizuri sana. Kama itatokea hili, naamini Harmonize wasanii watakaobaki huenda wakafanya vizuri sana, maana atajua kwamba lebo itakuwa imepumua, lakini pia atajua namna ya kuweza kuwa manage wale wasanii, kwa sababu najua kinachoendelea ndani ya lebo ya KONDE GANG hata kabla hizi za ndani kutoka, ilikuwa ni nani atamfunga paka kengele, nani ataweza kuachia ngazi afanye kitu chake.
Lebo itakuwa imepumua. Namna ya kufanya nao kazi.
Kwa hiyo naamini kuna funzo kubwa sana atalipata Harmonize, lakini pia aangalie namna ambavyo hawa vijana wameenda nao na wanaobaki wataishi vipi.
Okay, wakati tunamaliza bana, kitu ambacho nilikuwa nataka kusema, Harmonize ameiheshimisha sana WCB na amefanya ikawa ni moja kati ya lebo ambayo inaaminika kwa sababu aliweza kuwa ni msanii mzuri na akatoka kafungua lebo.
Umeona? Yeah.
So kwa Harmonize kufungua lebo alafu kuanza kupata haya maseke hata miaka kadhaa haijapita, hatujaona matunda yao wasanii na vitu kama hivyo, kuna dosari hapo, au sio? Tufanye kama tunaiachia njiani.
Tatizo. Tuiachie hapo. Nawaza tu KILLY na CHEED wakitaka kutoka, kama mikataba itavunjwa kwa zile milioni 600 kutokea.
Sidhani kama walisaini milioni 600.